Penda.
Unampenda Manula? Wewe ni Manula. Bwana, vipi siku ya leo unaichukuliaje bwana? Watu wapo wengi, uwanja umejaa, imekuwaje kwaje hadi sasa hivi wewe uwepo hapa?
Mimi nimekosa tiketi.
Umekosa tiketi. Umekosa tiketi kwa maana kwamba huna hela au inakuwaje?
Tiketi zimeisha, hela nayo ila tiketi zimeisha.
Hela una lakini tiketi zimeisha. Pole sana. Ndio maana umekuwa umechukia chukia hivi.
Asante.
Umetinga mnyama lakini ukatinga mnyama lakini hivyo. Hebu tuambie siku ya leo bwana unaichukuliaje?
Naichukulia vizuri, iko vizuri, watu wengi kama unavyoona yani. Yani uwanja umefurika yani kwa nje tu, sijui uko ndani kupoje.
Kama mmekosa tiketi kwa maana hiyo kwamba hadi ndani watu ni wengi, lakini
Ndio watu wengi mpaka tiketi zimeisha.
okay, hatujakuona ukiwa na jezi, au sio? Jezi ya Simba Sport Club. Wenzenu wote siku hiyo walikuwa na jezi. Siku ya leo vipi?
Hamna, sisi jezi zetu ndio hivyo zilichelewa kutoka. Kwa hiyo hivyo yani.
Ilichelewa kutoka. Wanasema bwana jezi zenu bwana mbaya bwana, tofauti na zao.
Wanasema tu mtu huwezi kukiponda kitu chako.
Wewe unazionaje jezi zako?
Jezi zetu zimetulia yani sana sana. Hamna hata moja ya Yanga inaipata jezi ya Simba. Yani jezi zetu ziko poa.
Jezi zenu zimepoa. Ucheleweshaji wa jezi unaochukuliaje?
Ndio hivyo tu mipango, tulianza na huyo SportPesa akatuzingua, tumehamia kwingine, ndio maana jezi zimechelewa.
Wanasema hawamtaki Vunja Bei mdhamini ambaye amechelewesha jezi, ndio maana amewafanya siku ya leo mkawa na jezi zile za zamani.
Wasimtake kwa nini?
Anachelewesha jezi.
Hamna, ndio hivyo sisi wenyewe kwa kuwa tulishakuwa upande mwingine, baadaye tumegaili tena tumekuja huku, ndio maana jezi zikachelewa. Ila tungekuwa tu tumeanza papu na huyo Vunja Bei, lazima jezi zingekuja wakati mwafaka. Ila kwa kuwa tulikuwa tumeingia kwa SportPesa, ndio hivyo.
Upo peke yako hapa, nakuona upo peke yako. Wenzako wako wapi? Au upo
Nipo peke yangu.
umekuja mwenyewe? Unaitwa nani, umetoka wapi?
Naitwa Shadia, natokea Vingunguti.
Vingunguti. Pambe huko.
Pambe kabisa.
Pambe na pambe lako. Sasa inakuwaje siku ya leo bwana umekosa tiketi na utawahi kurudi mapema kuangalia bandani au?
Hata sirudi, nakaa hapa hapa. Kama vipi naenda kuruka ukuta.
Kwa jinsi gani? Kwa nini ukaruke?
Nikawaona wachezaji wapya.
Wewe
Ningetaka kwenye TV ningebaki nyumbani.
kwa hiyo umekuja kumuona Manula. Na mchezaji yupi ambaye amekufanya siku ya leo ukawepo hapa?
Nataka niwaone na wachezaji wapya.
Wachezaji wapi? Kuna mzungu bwana kutoka Serbia ambaye siku ya leo nadhani nyomi hili limekuja kumtizama.
Ndio huyo huyo pia na mimi nitaka nikamuone ila
Nataka kamuone. Unaona mapenzi yako wewe yamefika huko. Uambiliki.
siambiliki.
Umeanza kushabikia Simba lini?
Tangu nazaliwa kwa sababu familia yetu yote Simba.
Familia yenu wote Simba. Sasa wewe no. Hakutaka kushabikia Yanga.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yanga bwana wamecheza juzi hapa. Tuliwaona na nadhani uliona utofauti upoje kati ya nyinyi na leo na Yanga Africa.
Utofauti ndio utaonekana saizi hapa.
Unaonekana sasa hivi
Ila hao kiufupi hawapo vizuri yani.
hawapo vizuri.
Hawana timu.
Kwamba nyinyi ndio mmejaza au inakuwaje?
Hamna, yani kwa timu pia hawana timu, na hiyo kujaza pia hatuwezi kwa lolote yani.
Kwa vile wamefungwa.
Nyota njema inaonekana asubuhi.
Na nyinyi itakuwaje leo kama mkifungwa?
Sisi hatuwezi kufungwa.
Hamwezi kufunga. Unahisi ni kwa nini hamwezi kufunga? Kikosi chako unakiamini?
Kipo vizuri. Kwanza Manula ataruhusuje goli lipite? Anaruhusuje kwanza?
Manula hawezi kuruhusu.
Hawezi.
Manula ni noma.
Sana.
Okay, bwana, neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, mashabiki ambao unavyoona hapa wamekosa tiketi, mashabiki wamekuwa na wamegafilika kidogo.
Nawaambia waendelee kuipenda Simba na mwaka huu tutaenjoy sana.
Mwaka huu utaenjoy. Okay, upo na shoga yako hapa. Mambo vipi?
Twende. Poa.
Fresh.
Fresh.
Unaitwa nani, ametoka wapi?
Naitwa Shwani, nimetokea Mwananyamala Kisiwani.
Mwananyamala.
Yeah.
Siku ya leo unahisi kuna utofauti gani na siku ya Young Africa?
Siku ya leo naona kama ni ya kimataifa, haijawahi kutokea.
Ya kimataifa?
Yeah.
Na umekuwa na furaha sana. Kwa nini umekuwa na furaha hivi?
Naiamini timu yangu na naamini tutashinda siku ya leo, tutaibuka ushindi.
Naamini utashinda na utapata ushindi.
Yeah.
Wenzenu bwana walikuwepo siku hii hapa hapa hapo uwanja huu na watu walikuwepo hapa hapa. Inakuwaje wewe bwana ukawa na furaha na wenzenu siku hiyo walikuwa Wachache, baadaye ukawa na nyuso zingine
Ah, oh, tofauti na sisi.
tofauti na nyinyi,
Yeah, sisi tunaiamini timu yetu na tutaamini kwa uwezo wa Allah tutashinda.
na mtashinda kabisa.
Yeah.
Okay, unaonaje ulinzi wa leo? Naona bana raia ni wengi na ulinzi ni
Naona kwanza hawawezi kunanili. Yaani hawawezi kuzuia raia kwa sababu watu ni wamekuwa wengi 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 mpaka
Wewe tiketi kwa nini hujakata sasa hivi?
Tiketi zimeisha.
Zimeisha.
Yeah.
Sio kwamba huna hela.
Yeah, hela nao lakini tiketi zimekuwa chache, kupata shida.
Tiketi zimekuwa chache. Ukujipanga mapema, kujua kwamba leo mtakuwa watu wengi.
Nilikuwa sipo ndo nimerudi. Nilikuwa sipo.
Kimbie bana. Okay, tupo hapa uwanja wa Mkapa. Tupo na mashabiki wa Simba Sport Club. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wanataka kuongea, wana jambo lao bwana siku ya leo. Tupo na mama hapa. Mama, shikamoo.
Kadi iko wapi? Umechemsha?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, popote pale ulipo, naomba usikilize matibabu yangu.
Umeona?
Ndio, unaitwa nani na imekuwaje kwa hadi sasa hivi bado upo hapa? Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo tupate kuongea.
Naitwa Sharifa Amani.
Sharifa Amani. Siku ya leo hadi siku ya leo unaizungumziaje?
Nizungue sisi kwa furaha.
Siku ya furaha. Umekuja kushuhudia mnyama.
Nimekuja kusikiza wachezaji waliosajiliwa, wachezaji wapya.
Unazungumziaje wachezaji upi ambao unatamani siku ya leo ungeweza kumuona?
Nazungumzia wachezaji wapya, nilitaka niwatamani.
Nataka watamani. Okay, unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Sharifa Amani, natoka Mbagala Baghdadi.
Mbagala Burudani. Nashukuru sana kwa time yako. Brother, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kwema.
Kwema, namna gani?
Niko poa kabisa. Vipi ya siku ya leo?
Lete habari ndugu yangu. Leo sikukuu leo ya Simba leo.
Leo siku ya Simba.
Leo siku ya Simba leo, siku ya yani mnyama.
Mnyama.
Habari sio poa yani.
Hadi sasa hivi bado hujaingia uwanjani. Shida ni nini?
Shida ndugu yangu, hii tiketi hatujulikani zimeisha saa ngapi. Hatujui tatizo nini. Leo ni siku ya Simba Day au vipi bwana? Inatakiwa tiketi ziwepo kwa wingi, watu wapate tiketi muda wote tu. Sasa hivi ukiangalia madirishani mna matiketi hata sehemu moja. Watu tupo kibao tunataka kwenda kuangalia burudani. Burudani tunaikosa kwa sababu tiketi hamna. Ukiingia ukisogea getini pale unapigwa kirungu au vipi bwana? Kwa hiyo tuelewi Simba hii sasa ndio inatupeleka wapi, hatuelewi mpaka sasa hivi yani.
Tiketi unayo au
Nayo kadi yangu inayo hela au vipi bwana? Sasa nimeenda pale mlangoni wananiambia bwana, humo inabidi sasa hivi tiketi nani yako haina pesa, kwa hiyo huwezi kuingia.
haina pesa huwezi kuingia?
Yani mimi pesa ninayo mkononi, inabidi nikakate tiketi, kadi ninayo. Pesa nayo mkononi, nataka nikakate tiketi pale niweze kuangalia burudani timu yangu ya Simba au vipi bwana? Lakini nimeambiwa bwana huwezi kuingia kama hauna kadi yako, kama haina pesa. Mimi kwenye kadi hamna pesa, lakini mkononi nayo pesa.
Walishatangaza bwana vituo vya kukatia tiketi. Ukujua kwamba kadi yako imeisha?
Sisi wengine unajua hatukai karibu na maeneo ya tiketi. Tumekuja leo kutoka safari zetu. Kwa hiyo tumekuja tumechelewa, tiketi tunakuja kutafuta uwanjani hapa hapa.
Umetoka wapi?
Mimi nimetoka Mtwara.
Mtwara. Umetoka Mtwara kwa ajili ya kushuhudia mnyama.
Kwa ajili mshuhudia mnyama yani. Nimeharibu nauli yangu mpaka sasa hivi unavyoniona hivi. Nimetoka Mtwara kuja kuangalia mnyama hapa. Lakini imeshindikana.
Unavyoona hivi nyomi, watu wapo wengi sana na naisikia ndani kuna watu wengi sana wamejaza uwanja. Unahisi utapata nafasi ya kuingia?
Nahisi nafasi itakuwa ngumu kuingia mpaka sasa hivi. Nimeshakata tamaa, inabidi nikaangalie kwenye TV labda. Lakini mwenyewe sikupenda kuangalia kwenye TV, nataka niangalie live wachezaji wangu wapi au vipi bwana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sielewi kinachoendelea kitu gani sasa hivi. Sasa sijui tuondoke nyumbani, sijui tuendelee kusubiri subiri, labda Mwenyezi Mungu aweza kufanya maarifa tukaingia, hatuelewi. Sasa ingine inakuwaje?
Hii hali inakufundisha nini? Uwepo wa watu wengi sana mashabiki wa Simba Sport Club siku ya leo.
Yaani hali inaonyesha kama Simba ina washabiki wengi.